Nilipigiwa simu na ndugu wa familia ambaye wa karibu, kaka marehemu, ndugu wa marehemu. Kanipigia simu kasema limetokea tukio, kaka yake pamoja na familia yake yote wameuawa. Baada ya hapo nikampigia mkuu wa kituo cha polisi cha Zamaelo.
Huyu blaza wetu toka juzi alikuwa analima hapo, kuna kishamba chake kipo hapo. Sasa jana hajatoka na mlango ulikuwa umefungwa kwa nje, hatujajua kama yupo au hayupo. Leo imefika saa 10 na saa 10 watoto wakawa wanakuja kufungulia vindama hapa, ndio baada ya kuja kufungua akakuta harufu ndani kule, ndio akapiga ruangi.
Nikasikia watu wanapiga kelele. Kuja huku nikaja kukutana na shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Nikamwambia vipi mnapiga kelele? Akasema huko ndani kaka yetu shemeji yangu Hosea kafa wote pamoja na familia yake.
Uaji limetokea na la kikatili sana. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kufanya uchunguzi na hata hivi tumeshaanza. Tunatarajia tutawapata waliohusika na hili tukio, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana kuweza kusema kwamba nani kahusika moja kwa moja, ila kwa namna tunavyoendelea na uchunguzi inaonekana hawa marehemu wote wameuawa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii ishirikiane nasi kuweza kutupa nini kilichojificha nyuma ya pazia, kwa sababu haiwezekani watu hawa wakafa wote hivi hivi bila kuwa na sababu ya msingi, na tunaamini kabisa kwamba kuna sababu ambayo ipo, aidha kama ni ugomvi wa aina gani, je, ni wa kifamilia au ni nje ya familia. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaweza tukawa kwenye nafasi nzuri zaidi na tukatoa taarifa ni nani waliohusika.
Pengine kiongozi, katika kuona hapo hawa watu wameuawa kwa kufanywa kitu gani? Maana umetuambia tu wameuawa.
Bado kwa maana kwamba madaktari wako wanafanya maandalizi ya kuweza kufanya postmortem. Tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema kwamba waliuawa katika hali gani. Daktari na wataalamu wetu wa forensic. Kwa hiyo ni timu ya pamoja ambayo bado haijaweza kukaa pamoja iweze kufanya hiyo postmortem.
Hili tukio ni tukio baya sana sana sana. Ni tukio baya, tukio la aibu, tukio ambalo limeleta doa kwenye kijiji, doa kwenye wilaya, doa kwenye mkoa, na tukio ambalo limeacha simanzi kubwa sana kwa wananchi wa hapa na Watanzania. Na kama kweli mna hofu ya Mungu, watu wa Zanka, toweni ushirikiano wa kuwabaini watu waliofanya jambo hili la ovyo. Hili jambo litakuwa limefanywa kwa ushirikiano na watu wa hapa hapa. Hawezi kuja mtu kutoka huko akaja kwenye nyumba ya mtu akaua watu watano asiwe na mwenyeji hapa. Na huu ni mtego wa panya. Huu ni mtego wa panya. Mtaweka siri, kesho ni nyumba yako. Polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na uchunguzi ni binadamu. Ili waweze kubaini, ni lazima wanadamu wenzao watoe ushirikiano. Polisi hawaoteshwi ndoto. Mnanielewa? Sio kwamba wakilala malaika wanawaotesha. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni binadamu. Ili wafanikishe zoezi la kuwabaini watu hawa wanahitaji ushirikiano. Na ndiyo maana tunahitaji ulinzi shirikishi. Mnanielewa? Sasa watu wa Zanka, mkikaa mkajifungia na siri za watoto wenu na ndugu zenu, mtatupa wakati mgumu sana wa jambo hili. Na tukio hili tusipotoa ushirikiano, tumefungua matukio mengine ya aina hii.
Niwaombe sana wanafamilia, mko hapa, machozi na majonzi ya kupoteza watu watano. Wanazanka mko hapa. Huyu alikuwa ni jirani yenu, alikuwa ni ndugu yenu, alikuwa ni rafiki yenu. Leo yeye na nyumba nzima, mke, watoto na wajukuu na baba wa nyumba hawapo. Kila mmoja akose usingizi wa jambo hili. Kila mmoja akose usingizi wa jambo hili. Na viagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, RPC amezungumza vizuri, tayari wameanza kazi. Lakini vyombo vyetu vyote jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na uchunguzi vya mkoa wetu wahamie Zanka. Watu watano sio tukio la kuchunguzwa na watu wa wilaya ya Bahi. Watu watano ni tukio sasa la vyombo vyetu vya mkoa kuja hapa, na pale ambapo itabidi wataona namna ya kusaidiziana na wenzao. Kama alivyosema RPC hapa kwa uzuri sana, ni lazima hawa watu wapatikane. Ni lazima. Labda wanazanka muwe wanafiki. Mko tayari kuwa wanafiki kwenye hili? Mwenyekiti wa kijiji huko hapa, naomba wananchi wako watoe ushirikiano hili jambo, kwamba alikuja mtu akaja akaingia hii nyumba, watu watano wakapotea maisha. Huyo mtu hana mwenyeji hapa, hana mwenyeji hapa. Watu wa Zanka mko hapa, nyinyi ni watu wazima. Akaja tu mgeni kabisa, mmoja akaponda ponda watu watano, hana mwenyeji hapa. Mwenyekiti hana mwenyeji hapa.
Ana mwenyeji.
Sisi vyombo vyetu vitafanya kazi. Mkitupa ushirikiano kwenye vyombo vyetu, tutapata majawabu ya hawa watu. Hii ni damu ya mtu, ni damu ya watu. Watajisema tu, watajisema tu. Na wanazanka mnafahamiana. Lakini lingine ameongea hapa katibu tawala, jamani, nyumba hii hapa iko barabarani, sio mafichoni. Mpaka watu wamekufa, wamenuka. Jamani, mnaishije hapa kijijini? Nyumba ya watu watano. Msiulize leo mlango haujafunguka asubuhi mpaka jioni. Hamuoni mtoto, hamuoni mama nyumba, hamuoni baba nyumba. Nyumba iko barabarani hapa na majirani wako hapa. Hawa watu walipewa sumu, walileweshwa usingizi, wakapondwa, wakafa watu watano bila kelele, bila sauti. Wanazanka, wanazanka mpo kabisa? Majirani kweli? Mwenyekiti kweli? Hapa kuna namna, hapa kuna namna. Sio kwamba kafa ng'ombe, sio kwamba amekufa kuku. Watu watano, watano kabisa hawapo. Baba wa nyumba, mama wa nyumba, mtoto wa kiume, wa kike, mjukuu. Mkaamka asubuhi nyumba haijafunguliwa mpaka jioni, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na shule zimefunguliwa, mtoto anaenda shuleni. Hapana. Nataka kuona hivi vilio vinatuambia hili jambo sosi yake ni nini? Ni kisasi? Ni ugomvi? Ni kitu gani hiki? Mwenyekiti, huyu bwana alikuwa na ugomvi na mtu? Ni kitu gani? Nyewe wana ukoo mnagombania nini? Kuna maugomvi kwenu? Kaka ambaye ni jirani. Kaka ambaye ni jirani yako. Kaka ni jirani yako. Huoni nyumba imefunguliwa na ujiulizi? Huyu bwana sio kama ni mtu ofisini kwamba amefunga asubuhi ameenda ofisini. Msipoweka unafiki kwenye jambo hili, tutapata majibu. Machozi yatafanya kazi. Lakini na wala ambao mnajua kuomba, ombeni Mungu atuonyeshe kwenye jambo hili.
Wala ambao mna novena fungeni. Hiki kijiji kina madhehebu, kina misikiti. Watu hawa watano, hiki kijiji watu wakae waende kwenye kumpigia Mungu magoti ili jambo alionyeshe. Mnanielewa? Na mwenyekiti, ili jambo na wanaukoo mkae kwa uchungu, mtusaidie. Tusaidieni kwenye uchunguzi, toweni ushirikiano. Lakini nawaambia wanazaka wote hapa, mkiweka unafiki kwenye jambo hili litawarudi. Litawarudi. Leo mji haupo, mji umefungwa, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mtoto, hakuna mjukuu. Kweli? Na watu wote tusema hapa kwamba hatujui chochote kilichotokea. Wakafa watu, wakaoza, wakatoa harufu. Hapana. Hapana. Mwenyekiti, hapana. Hapana mwenyekiti wangu. Hebu kaa na watu wako mzungumze. Kaa na watu wako mzungumze. Hili ni doa kubwa kwako. Ni doa kubwa kwenye wilaya. Tunataka kuambia watu jambo gani? Kwamba hii ndio Dodoma. Hii ndio Bai. Hii ndio hapa barabarani hapa, magari yote yanapita hapa hapa. Sio kwamba ni polini. Hapo barabarani hapa, si barabara, hapo barabara. Hapana mwenyekiti. Hii hapana, kuna namna. Kwa mimi naviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenye jambo hili wafanye kazi yao kwa weledi. Hawa watu wasakwe, wapatikane. Watafutwe, wapatikane. Sijui hata kama maskini wa Mungu alikuwa na simu. Humo ndani nimekuta simu. Mimi nadhani kama simu zao zipo sijui. Mungu atusaidie, atuonyeshe hili jambo. Niwaombe wanazaka wote kijiji hiki, toeni ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi. Kuwa na uhuru wa kutoa ushirikiano. Nenda kwenye ofisi ya kijiji, umeshindwa nenda kwenye ofisi ya chama chochote cha kisiasa. Umeshindwa nenda kwenye ofisi yoyote ya dini kwa kiongozi yoyote wa kiroho. Umeshindwa nenda kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Umeshindwa nenda kwa diwani. Umeshindwa nenda kwa polisi. Mnanielewa? Nawapa namba yangu. Nawapa namba yangu. Kama kuna mtu anahisia kwamba kwa kweli mimi jambo hili, 0786 41 48 25. Wewe niandikie message tu. Mimi nitatunza. Tusaidiane hili jambo tupate jibu lake. 0786 41 48 25. Kama kuna mtu ana taarifa ya kutusaidia atume message. Umeogopa kupeleka polisi, umeogopa kumpa mwanahabari, umeogopa kumpa kiongozi wa kiroho, nitumie mimi mwenyewe message. Mkuu wa mkoa, ukweli ni huu. Mkuu wa mkoa, jambo hili liko hivi, we niandikie. Hizi damu, mnakumbuka Kaini na Abeli? Damu ya ndugu yako inafanyaje? Inakulilia. Aliyefanya hivyo, damu hii itamlilia na Mungu atatuonyesha.
Amina.